Yes, e bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, na imani umzima kabisa wa afya. Langu jina mimi naitwa Depo Mtei na karibu sana katika The Top Stories, na kama bado huja subscribe, huu ndo muda wako mzuri kabisa wa kuweza kusubscribe. Unaweza kucomment, ukalike, pia usisahau kushare kwa washikaji wote tuweze kwenda sawa na wote tuweze kupata story mbalimbali ambazo zinaweza kutokea hapa na stori zote ambazo tunazokuwa tunazi upload. Lakini leo nataka nikupe story moja kuhusu kijana mmoja anafahamika kwa jina la Raphael Samuel mwenye umri wa miaka 27. Bwana Raphael Samuel yeye anapatikana katika bara la Asia akitokea nchi ya India, na Raphael anakusudia kuwafungulia mashtaka wazazi wake kwa kumzaa bila ridhaa yake. Samuel anasema kwamba ingawa anawapenda sana wazazi wake, lakini walimzaa kwa starehe zao, hivyo wasimlazimishe kufanya chochote ikiwemo kutafuta ajira na majukumu mengine mengi mengi ambayo yanayomhusu yeye akiwa kama kijana ambayo anatakiwa yafanye kutokana na umri wake ambao aliyokuwa nao miaka 27 ni miaka mingi. Sasa wazazi wake wamekuwa wakimuhimiza, bwana, tafuta kazi, fanya hiki, uoe, fanya hiki, lakini yeye anadai kwamba wao walimzaa bila ridhaa yake, kwa hiyo wasimlazimishe, na kaamua kuwapeleka mahakamani na kuwafungulia mashtaka akidai fidia kwa nini walimzaa bila ya ridhaa yake. Mpenzi mtazamaji, hebu weka komenti yako hapo chini na tuweze kuenda sawa, tujue je, kijana alichokifanya ni kitu kizuri au kakosea au kapatia. E bwana, mi naomba mtihani ni kuachie kwako na tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho na katika stori zijazo. Cha kufanya ni kusubscribe, comment, like and share. Nasema bye.